Ndugu wananchi, pamoja na hali ya usalama nchini kuwa shwari, kumekuwepo na baadhi ya taasisi na watu binafsi au vikundi vya watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa zinazolenga kuleta taharuki na hofu ya kiusalama nchini. Naomba nitumie jukwaa hili pia kuwasihi wananchi na Watanzania wenzangu, pindi mtakapoona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani na uhalifu, niwaombe mtoe taarifa haraka katika vituo vya polisi vilivyopo karibu yenu ili hatua stahiki zichukuliwe. Jukumu la ulinzi wa taifa letu ni la kwetu sote wa Tanzania, sio jeshi la polisi na vyombo vingine peke yake. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania wote kuwa hali ya usalama wa nchi yetu ni shwari, na hivyo ninawahimiza kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii bila kuwa na hofu yoyote. Wananchi wote muwe huru kushiriki katika shughuli za kisiasa, hususan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka huu ambazo zitaanza wiki ijayo, pamoja na siku ya kupiga kura ya Oktoba 29, 2025. Na tunasema Oktoba, Oktoba, namna hiyo. Ni matumaini yangu kwamba vyama vya siasa na wagombea wao wa urais, ubunge, udiwani watajielekeza kunadi sera zao na sio matusi ama kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, pamoja na hali ya usalama nchini kuwa shwari, kumekuwepo na baadhi ya taasisi na watu binafsi au vikundi vya watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa zinazolenga kuleta taharuki na hofu ya kiusalama nchini. Nitumie nafasi hii kuwaomba mzipuuze taarifa hizo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi imejipanga vyema kuendelea kuimarisha usalama nchini, hususan katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, na tutafanya hivyo kwa kuzingatia sheria na kanuni na miongozo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa wale watakaokaidi na kutaka kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu, ninaendelea kuliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, endeleeni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito kwa wananchi kutii sheria, kanuni na taratibu za nchi, na kamwe tusikubali kujiingiza katika uhalifu wa aina yoyote au kufanya fujo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, nirejee tena kuwashukuru na kuwapongeza kwa kufanikisha mradi huu mkubwa hadi kuzinduliwa kwa kituo hiki leo, na niwashukuru kwa kunipa heshima hii ya kuzindua kituo hiki cha kisasa ambacho kimejengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili jeshi la polisi liweze kutoa huduma stahiki kwa wananchi wa wilaya ya Chemba. Hongereni tena wananchi wa wilaya ya Chemba. Naomba nimalizie kwa kuwasihi wananchi kuwa amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 ni jukumu letu sote. Asanteni sana Jeshi la Polisi kwa kunialika kuja kuzindua kituo hiki kipya cha polisi hapa wilaya ya Chemba. Nimeshakushukuru naibu kamishna kwa maelekezo ambayo umeyatoa kuhusu
Kushughulikia changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji, na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu kuhakikisha changamoto hizi zinafanyiwa kazi.
changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji, na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu kuhakikisha changamoto hizi zinafanyiwa.
Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini.
Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inaheshimu na kuthamini viongozi wetu wa dini pamoja na taasisi zetu za dini. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sisi ndio walezi wa taasisi za dini, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wizara hii inakuwa mzuri na inawapa ushirikiano mzuri viongozi wetu wa dini.
Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wizara hii inakuwa mratibu mzuri na inawapa ushirikiano mzuri.
Naomba niwahakikishie sababu Wizara ya Mambo ya Ndani ndiyo wizara yenu, tutaendelea kuwapa ushirikiano muda wote kwa asilimia zote 100. Tunawashukuru kwa kuendelea kuombea taifa letu na tutahakikishia kwamba tutaendelea kuwa pamoja nanyi, na pale ambapo kunajitokeza changamoto zozote, serikali ya awamu ya sita ni sikivu kama rais wetu alivyo msikivu, sisi wasaidizi wake ni wasikivu, na wizara hii ipo kwa ajili ya kuwahudumia. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima ya kutamka kwamba kituo cha polisi daraja B wilaya ya Chemba kimezinduliwa rasmi. Chemba oye! Chemba safi!